Kuziona. Tunazionaga nyewe mkibeba. Sisi tunajua tu mabango, sisi tunajua tu kusali na kuomba. Kwanza kabla sijaendelea, Sama, naomba niruhusu niombe tu dua moja tu fupi ya dakika 0. Kwa imana mustaqiman wa fadlan rahmatan wa aqlan kamilan wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsanan wa sabran jamilan wa ajran qadhiman wa lisanan dhakiran wa badanan sabiran wa rizqan wasi'a wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan maqbulan wa du'a mustajaban wa liqa'an nasiban wa jannatan firdausan wa na'iman muqima. Allahumma inni nas'aluka imanan mustaqiman. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, muumba mbingu na ardhi, e Mungu ambaye umesimamisha ardhi na mbingu bila nguzo yoyote, tunakuomba kesho usimamishe imani na upendo kati ya Watanzania wote. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe subra na imani ya kutoka kwa namba kesho. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupambanie, utushike mkono. E Mwenyezi Mungu, kama uliweza kupambania Uislamu ukawashushia malaika katika vita vya Badr na Uhud, E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kesho utushushie malaika ambao watatupa imani, watajaza nafsi zetu na kutushika mkono kufika katika nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu, kama dini ya Kiislamu ni dini ya haki, Watanzania wanataka haki katika nchi yao. Kwa miaka 64, kwa miaka 30, kwa miaka 40 iliyopita haki haijakuwepo katika nchi yetu. Watu wanatekwa, watu wanaibiwa, watu wanadhulumiwa, watu wachache wamekuwa wakijinufaisha na ile nchi kama nchi ya baba yao. Ee Mwenyezi Mungu, kesho naomba ikawe siku ambayo unaenda ukatukabidhi nchi yetu sisi wa Tanzania. Ile nchi sio ya Samia, ile nchi sio ya Mwigulu Nchemba, ile nchi sio ya huyo waziri mkuu, hata jina yake silijui na sitaki kulijua. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba wadhibiti hao madhalimu ya Rabbil Alamin Karim. Ee Mwenyezi Mungu, pambana na sisi na uwe katika upande wetu ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jamani, hapa mimi nimemaliza.
Amin. Amin. Jamani, dua nzuri sana, dua nzuri sana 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 sana. Jamani, dua nzuri, tujipongeze.
Kesho ndo ile siku ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu kabisa yani. Na mimi nataka nimkumbushe tu Samia. Yani Samia kama hajawahi kuona trailer ataona trailer kesho. Yani kesho lazima tuende kama mazombi. Na mimi kwanza nashukuru kitu kimoja, wote mmekuja na agreement moja ya kesho tunaanzia UN, mambo mengine yatafuatia hapa. Wao walikuwa wanatushangaa tukibishana Ikulu hivi na hivi, wanaona kama sisi tunatoka kwenye mfumo, lakini sasa tumekuja sehemu moja na tumekubaliana kesho ni UN, kesho tunaelekea UN. Samia hajawahi kuona mazombi, kesho ataona mazombi barabarani. Yaani Sama, ushawahi kuona ile movie ya mazombi?
Naijua.
Sasa umeona kama mazombi akitoka ndani wanavyokuwa wengi? Yaani kesho tunakwenda kama mazombi. Yaani ni hivyo yani. Bwana jamani, yanaibuka sasa, kesho ndo yanaibuka kila kona.
Yanaendaga yanaibuka tu.
Hebu naomba mnishushe chini hapa niendelee kula madini.
Safi kabisa jamani, hawa watu wa hivi tuwapongeze, wanakuja kupambania nchi yao. Hivi vitu vya tuwe makini sana na hawa watu wanaokuja kusema kwamba watu walioko nje wanachochea sijui watu walioko nje wanaongea kwa uhuru. Kwa nini hawaweki sawa? Watu walioko nje wanaongea kwa uhuru, kwa hiyo wale wa nyumbani wanapata sapoti na kujua kwamba kumbe sisi tumefungwa minyororo, mbona hawa wanaongea? Kwa kesho tutoke wengi sana, wengi sana, tusisikilize maneno ya watu, tuwasikilize watu wanaohamasisha kama huyu aliyetoka hapa. Asante sana Bwana Kwema. Okay, tunaendelea. Mashujaa, kama una watu huko niambie, maana mimi namalizia mtu mwingine.
Ya, ninao.
Basi karibu, karibu, karibu.
Wapo. Marcus, twende zetu bro.
Okay, mimi naomba nitumie dakika zangu kama mbili kuomba kwanza. Nafikiri inasikika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako na uweza wako. Kwanza ninaomba rehema kwa kila mmoja wetu. Ninaomba rehema, ninaachilia damu ya Yesu kwa kila kijana, kwa kila mzee, kwa kila mama, kwa kila mtoto. Naachilia damu ya Yesu usiku huu na asubuhi wa kila mtu ambaye atakayeamka na kwenda kuipigania taifa hili. Naachilia rehema na neema yako e Bwana. Tunaomba msamaha kwa kila eneo ambalo tumekukosa katika jina la Yesu Kristo. E Yesu, ninaachilia neema na ukuu wako, naachilia umoja kati yetu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia umoja. Ni neno lako limesema ukaomba umoja, ukawaombea wanafunzi wako umoja kama nyinyi ulivyokuwa na umoja. Nami naachilia huo umoja ndani yetu, umoja kwa kila mmoja wetu, kwa kila kijana, mzee, mama atakayesimama kesho kupigania ukombozi wa taifa hili. Huu ni wakati wako Bwana, ni season yako. Unataka sisi tusimame kupigania ardhi ya nchi hii, kupigania anga la nchi hii, kupigania ofisi zilizojengwa kwa fedha za jasho letu, katika jina la Yesu. Nami ninakwenda kinyume na kila hila za adui, nakwenda kinyume na kila hila za viongozi wa korofi, viongozi ambao wamepanga kumwaga damu, katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema njia zao zijae utelezi, nami ninatamka njia zao zikajae utelezi, macho yao yakapigwa upofu, katika jina la Yesu Kristo. Wasituone tunapokwenda kukomboa nchi hii, wasitukie tu kwamba nchi imekomboka, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa e Bwana, maana wameshupaza shingo kwa muda mrefu, wameshauriwa kwa muda mrefu, wameongeleshwa kwa muda mrefu, na wewe umesema kwenye neno lako, wakishupaza shingo nazo zitavunjika. Nami naachilia kuvunjika kwa hizo shingo katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Shingo ya Samia ikavunjike na viongozi wengine wote waliojiita viongozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na magangs ambao wanawatumia kupiga watu, kufyatua risasi, kupiga watu mabomu ya machozi, Baba, naachilia upofu katika jina la Yesu. Ninabadilisha mindset zao, kukawe na roho ya upendo ndani yao, kukawe na roho ya kujali ndani yao, wakaone hawa wanaoandamana ni kizazi chao, ni watoto wao, ni baba zao, ni mama zao, katika jina la Yesu Kristo. Wakawe na moyo wa upendo, wakawe na sympathy, wakawe na impact katika jina la Yesu. Mamlaka yako ikawe juu yetu Baba, kukawe na presence yako, kukawe na utiisho usiosemekana, utiisho usiosemekana, utiisho ambao utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo katika jina la Yesu.
Glory, glory.
Zile marching wanapokuwa wanatembea, watu wanapokuwa wanatembea, wanaandamana, ikawe ni vishindo kama vishindo vya wakoma, kukawe na uhofu, kukawe na woga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata sauti zetu siku huu zikawaogopeshe, zikawaogopeshe, wakarudi nyuma, wakateseke, wakaanguke, wakaanguke kulia maelfu, wakaanguke kushoto maelfu, wakaanguke mbele maelfu, wakaanguke nyuma maelfu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na ukuu wako Bwana ikawe pamoja nasi, ikawe pamoja na Watanzania, ikawe pamoja na vijana, ikawe pamoja na watoto, ikawe pamoja na wamama, ikawe pamoja na wababa, ikawe pamoja na wazee, tunapokwenda kuikomboa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen. Mimi nina machache ya kusema na kutia moyo.
Karibu, karibu.
Nchi hii ni ya kwetu, ardhi hii Mungu alitupa. Tulizaliwa kwenye nchi hii, hatukuchagua. Vitovu vyetu vimezikwa kwenye nchi hii. Mama zetu wengine tu walizalia nyumbani, wengine walizalia mahospitalini, wengine walizalia kwenye magari. Tulizaliwa kwenye nchi hii. Nchi hii Mungu alitupa, akaweka mali ndani ya ardhi ya nchi hii, na mali hizi zilikuwa ziwatajirishe sisi tuliozaliwa kwenye nchi hii. Hakuchagua kabila fulani, hakuchagua kikundi fulani kitajirike. Mungu alitaka kila gold, kila almasi, kila gesi, kila mafuta yaliyoko kwenye nchi hii itajirishe kila Mtanzania, kila Mtanzania aneemeke, aseme ninamshukuru Mungu nimezaliwa kwenye nchi hii. Haiwezekani tuendelee kuruhusu majambazi wachache watutawale, wale mali ambazo Mungu ametupatia, wale vitu ambavyo Mungu ametupatia, kikundi cha watu wachache watutawale, na hawatutawali kwa kutuconvince, wanatutawala kwa mitutu ya bunduki. Hatuwezi kukubali. This is our season. This is the season Mungu amesema tunapaswa nchi hii kukomboka, na tunakwenda kukomboa. Majuzi hapa Mungu alinionyesha maono, niliona polisi wameshika vifimbo, lakini mkono wao kushoto wameziba zile bunduki zao sehemu ya kutokea risasi. Nikaamini kabisa na declare polisi wote watakuwa na moyo wa sympathy, watakuwa na impact, hakuna risasi itatoka, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Glory.
Mungu awabariki sana, na kesho ni siku yetu ya ushindi. Amen.
Glory, glory. Thank you so much, Marcus. God bless you. Powerful. Thank you so much. Okay, kuna mwingine hapa anataka kuongea. Habil anakuja muda sio mrefu. Agnes, unataka kupanda?
Kuchangia kidogo.
Agnes, unataka kupanda? Subiri kidogo. Agnes, my sister, unataka kupanda kuongea?
Okay, kama akiwa anaendelea kupanda, naomba nimkaribishe mtu mmoja hapa nani hapa kwenye. Okay. Mambo vipi sister?
Safi, hongera na majukumu, pole na kazi.
Shukrani sana ndugu yangu. Huyu ni jamani, huyu ni sister yake na Polepole ndugu yetu ambaye wamemshikilia na mpaka leo tunaomba nani, tunamuomba Mungu na kupaza sauti ili aweze kumwachia. Huyu ni dada yake na Polepole. Yeah, karibu karibu sister.
Asante, asante sana. Na wasalimu Watanzania wote, hongereni kwa kupambana, kwa kupambania nchi yetu, maana nchi yetu ni nchi tajiri kama Magufuli alivyokuwa anasema, na ni kiongozi wa kwanza barani Afrika ambaye alikuwa anaitambulisha Tanzania kwa utajiri wake. Ninaamini wakati umefika wa kuitetea Tanzania kama wazalendo, wazawa, watoto wa Tanzania, kwa sababu miaka 60 Mungu amesikia kilio chetu. Ninaamini siku ya kesho tunakwenda kuikomboa Tanzania kwa jina la Mungu wetu aishie mbinguni na duniani. Kwa kusema hayo, natoa mfano mdogo tu. Nchi ya Norway miaka 100 iliyopita ilikuwa ni sehemu ya Denmark. Baada ya kugawana nchi ya Norway na Denmark, Norway ilipata kipande kidogo baharini ambacho kilikuwa kina mafuta mengi sana. Norway ilikuwa nchi maskini sana wakati inaachana na Denmark, lakini Norway imepata nini, deep sea ambayo ina oil, na Norway wamekuwa matajiri duniani. Ukisikia nchi tajiri duniani ni nchi hizi nne za Nordic country, Denmark, Sweden na Norway na Finland. Lakini asilimali, mali asili walionayo ni oil tu, hakuna kitu kingine, ni oil tu ambayo wanauza dunia nzima kama wanavyo. Lakini nchi welfare yao ni nchi tajiri duniani. Sasa sisi Tanzania tuna madini ya aina ngapi? Na haya madini ni kwa nini hawa mtandao ni wao wanafanya biashara ya hii madini? Ni kwa nini wameweka mikataba feki kuuza mali asili za Tanzania? Na ni kwa nini kule kwa walengwa kabisa kwenye madini kule hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna miundombinu? Wananchi bado wanahangaika na madawati. Kweli dunia, sayansi na teknolojia, kwa nini? Naamini wakati sahihi ni huu na Mungu ameruhusu ni sasa.
Yeah.
Mimi naomba tuombe pamoja kwa siku ya kesho. Naomba tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu, na tunaamini Mungu anakwenda kutushindia kwa jina la Mungu wetu aliye hai aishie milele, Alfa na Omega.
Amen.
Tukumbuke mabango yetu, tukumbuke kuwa pamoja, tukumbuke barakoa, tukumbuke maji kidogo, chukua chupa ya maji kuwa nayo, tukumbuke kuwa linkin, tushikamane wote, tusiachane, tusiachane wote, tuwe pamoja. Naomba kwa ruhusa yako niombe kwa ajili ya kesho.
Karibu dada.
Asante. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo na kushukuru kwa wakati huu umetukusanya pamoja, maana unatuambia wakusanyapo wawili watatu, nami nipo katikati yao. E Mungu mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, naomba utusamehe pale tulipenda kinyume na mapenzi yako, kwa njia ya kuwaza, kunena na kwa kutenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Mungu wa mbinguni, kama ulivyotuandikia katika kitabu chako kitakatifu, ufalme wako uje hapa duniani na hapa mbinguni. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatusimamie katika siku ya kesho. Naomba ukatusimamie mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Neema yako ikapate kutawala katika siku ya kesho. Kama ulivyomtanguliza Yusufu alipouzwa na ndugu zake, alipokwenda kwenye nyumba ya Potifa, Mungu wa mbinguni alipotupwa gerezani, ulikwenda naye. Hata alipokuwa kwenye lile shimo, Mungu ulikuwa naye, unaongea naye, unampa maelekezo. Mungu wa mbinguni, ulivyokuwa na Musa Akienda kwa Farao, akiomba kibali kwa Farao, anataka akaombe jangwani na wana wa Israeli. Mungu ulikwenda naye, ulimwambia Musa, umeshika nini mkononi? Nimeshika fimbo. Angusha hiyo fimbo. Lakini ile fimbo Mungu ilikula zile nyoka za Farao. Mungu, naomba ukatutangulie kesho. Polisi watakaotuzingira, Mungu wa mbinguni, kawazingire na ile nyoka ya Musa, tukapate kushinda kwa utukufu wa jina lako. Mungu Baba, tuseme nini mbele zako? Tunarudisha sifa na shukrani. Mbariki kila mmoja aliyopo mahali hapa Mungu, kamshike mkono, maana wewe ndio jemedari wa vita, mfalme wa amani. Katupiganie vita hii Mungu wa mbinguni. Tunakwenda kuwaweka viongozi wahuni, viongozi wanaojilimbikizia mali. Mungu wa mbinguni, tunawapatiliza katika kizazi cha kimwili na kiroho. Hawana uwezo, hawana mamlaka. Bwana Yesu, mfalme wa majeshi, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Mungu mwaminifu, tunaomba ukatutetee na kutupigania. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukiomba na kushukuru, maana ni Mungu usiyeshindwa, mfalme wa amani. Neema yako ikakapate kumzingira kila mmoja aliyopo mahali hapa, mfalme wa majeshi. Tukauone ukuu wako, tukauone ufalme wako Mungu wa mbinguni, ukatutetee na ushindi wako, tukapate kuliinua jina lako takatifu kupitia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru. Amina. Asante sana.
Amen. Shukrani sana na tukutie moyo, polepole atapatikana, wala usijali, na tunamwamini Mungu atapatikana akiwa hai.
Amina.
Tunaendelea kumlilia Mungu, tunaendelea kupaza sauti, na Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo sister. Kwa hiyo msalimie mama, mwambie mama tunampenda na tunaendelea kupaza sauti kama jinsi anavyomtegemea Mungu. Mama aendelee hivyo hivyo na aendelee kutuombea vijana wake pia, kwamba tunaendelea kupambana kwa ajili ya shujaa wetu aweze kurudi akiwa mzima. Inshallah Mungu atafanya.
Amen. Asante sana. Mbarikiwe.
Amina, shukrani.
Asante.
Ya, huyu alikuwa dada yake na Polepole. Yaani anaomba, ana courage, sijui unaelewa. Yaani pamoja na matatizo yote lakini bado ana courage, bado anaamini Mungu yupo. Unaelewa? Pamoja na kwamba ndugu yake hajui yuko wapi, yuko kizuizini, hajui anakula nini, hajui anafanya nini, hajui hali yake, lakini ana nguvu, eh? Umeona hiyo courage hiyo? Ana nguvu, bado anamwamini Mungu kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo my sister, usijali, tunapambana na kesho tunaanza ngwe ya kwanza, ngwe ya tatu, I mean ya pili, tunaendeleza ukombozi wa nchi yetu. Lazima Chura Kiziwi akubali kitu ambacho tunakitaka sisi. That's it. Nani Sama? Sama? Sama sijui amelala mwana.
Kaka Sama naona okay, endelea kaka Sama.
Sama?
Nakusikia, nakusikia,
Sama akapumzika huyo au? Ah, yupo.
Okay, nani namruhusu mtu mmoja wa mwisho alafu nikuachie kijiti.
nakusikia. Okay, poa poa poa.
Sawa. Kipaza, una dakika 3 kama sio 2.
Yes, my brother. Shukrani sana.
Unasikilizwa na watu tofauti, wako wengi. Ni karibia watu 6,000 kama sikosei.
Asante. Asante sana brother, ambao nione utaambia kabisa nimevaa t-shirt la Tanzania ambalo nitalibadilisha liwe Tanganyika.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo cha msingi nilikuwa nataka kukazia kwenye swala la maandamano ya kesho. Nafikiri watu cha msingi wasiachane kwenye magrupu. Hii ni pointi muhimu sana ambayo nahisi kila mtu inabidi aisisitize kwa usiku wa leo.
Ongeza sauti kidogo.
Yes, nasema kwa kesho kabisa ili niweze kusikika. Hapo nasikika?
Vyema kabisa.
Yes, mkuu. Kwa hiyo naomba kesho watu jamani wasiachane kwenye magrupu. Umoja wetu kama tulivyosema ndo ushindi wetu. Tunapotembea hakikisha mtu asichukuliwe mbele yetu hata mmoja, kwa sababu hawa jamaa wameshaogopa mbele ya macho ya watu, kama tunavyojua dunia nzima inawaangalia. Tusikubali mtu achukuliwe akapelekwa ambako hatupajui. Bora wote, kama ni wataua watumia hapo hapo waue wote, ili mama wao tumuongezee ushahidi wa ICC, kwa sababu bado ICC ipo kazini na mambo yote yatakuwa hadharani. Kwa Kwa hiyo hilo ambalo nilikuwa nataka nisisitize. Na kingine nafikiri kama tunavyo protest kwa government, wote tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki. Kwa kipindi tulichofikia, hata kama ni ndugu yako yuko upande wa huu ambao ni wa kunyima watu haki ya kuishi, kuteka watu, mtu ambaye ananufaika tu kwa sababu ana ajira ya kulipwa 300,000 au 400,000, bado anaishi kwa mikopo. Hiyo inabidi nayo iwe ni sehemu ya protest zetu za kila siku katika jamii ya sasa hivi. Hivi ndivyo ambavyo tutaokoa nchi. Hatutaokoa nchi kwa kuwa tumezungukana na watu ambao tunawabembeleza katika ukweli ambao uko very obvious, my brothers and sisters. Kama una ndugu yako yuko kwenye system, at least kama hawezi kusupport hizi harakati, asiwepo kwenye ule upande wa kusema kwamba ana disappoint watu ambao wanaenda kupambania maslahi ya kila mmoja. Diaspora hakuna kitu ambacho tunanufaika, kama nilivyosema siku moja hapa. Hakuna mtu yote ambaye analipwa. Mimi siwezi kulipwa kuja kupambania haki zangu ambazo nilizikosa katika nchi yangu. Naomba watu hizi propaganda ziachwe kabisa na tuzipuuzwe ipasavyo. Kwa hiyo tunaomba sana watu wasisikilize watu ambao wanaongea upumbavu. Kama ni ndugu yako, kama ni nani, ikiwezekana mboycott, mblock, mfanye kila kitu, kwa sababu kama ndugu yako yuko tayari kutetea uuaji, huyo huyo ndugu hawezi akaja kukutetea wala kukupazia sauti siku ambapo utapatwa na janga lolote. Maanake huyo tayari ni mbinafsi. Tumweke tumcategorize hivyo, na ikiwezekana hata siku za mbeleni hao watu waje kujengewa hata vile wanasema ni monument of shame or statue of shame, wapigwe mawe, yani kuanzia mashuleni watu wawe wanafundishwa kwamba kulikuwaga na watu wasaliti wakati wa harakati za ukombozi wa nchi hii. Vinginevyo tukiendelea kubembelezana hakuna sehemu tutakayofika. Ni hayo tu ndugu yangu, nataka nisiwapotezee muda, nataka kusisitiza hizo pointi zangu chache. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukran sana and God bless you brother. Thank you so much.
Asante sana bwana.
Ya, labda nisisitize tena kwa simu ambayo nilipokea kwa yule afisa, yule ambaye yuko nani, niliwaambia nilipigiwa simu na mtu ambaye ni yuko kwenye system. Polisi wamepewa oda, hakuna kupiga mtu risasi. Ili mnisikilize wote. Watu 2400 Instagram na watu 2700 TikTok na watu 1400 huko kwa Sama. Hakuna ruhusa yoyote ya kumpiga mtu na risasi. Courage ya kwanza tuko nayo hiyo. Kingine ni kwamba alichoshauri ni mabango mengi yaandikwe, mabango mengi yaongee zaidi. Tunawaombeni sana mabango yawe mengi, asitokee atakayefanya fujo, kwa sababu ni maandamano, ni endelevu ya amani mpaka tupate kile ambacho tunakitaka. Watanzania tunaweza tukaongoza kwa kuwaambia wenzetu kwamba amani inawezekana, tukaandamana kwa amani bila mtu yoyote kudhurika, bila mtu yoyote kuumia. The King nani, hebu mute. Tukawaambia watu tunaweza tuka, I mean, tunaweza tukawaprove duniani kwanza kwamba tunaandamana kwa amani na hakuna atakayedhurika hata mmoja. Umenielewa? Kwa hiyo alichokisema ni kwamba kama fujo itatokea ni bora tukae chini wote tupige magoti na mabango yetu. Ndicho kitu yule afisa alichoniambia niwaambie. Nasema kama una watu wawili watoto wanakusikiliza, washauri wafanye kitu kama hicho. Chukua mabango, tunaenda mbele kwa mbele kwa mbele. Mabango tunaenda mbele kwa mbele. Mabango tunaenda mbele kwa mbele. Ikiwa imedhuru sana, tunakaa chini wote, mabango tunainua juu. Hawawezi wakazuia watu 3,000. That is impossible. Hawawezi. Na akasema mtu yoyote atakayedondoka unamuinua. Asiachwe mtu yoyote nyuma hata mmoja. Guys, ni uhakika 100%. Hata internet yenyewe kuna asilimia chache sana kuzimwa kesho. Umesikia? Asilimia chache, labda kama watachezea hizo. Hakuna mtu atakayepigwa risasi kesho. Mchawi ni namba tu. Mchawi ni namba tu. Mchawi ni namba tu. Ni namba. Watu wanasema Instagram nimeganda. How? Instagram na watu 2300 ndio maana wanapungua. Jamani nimeganda tena. Sama. Sama. Twende zetu
Kwa hiyo
tuendelee, nimemaliza mtu mmoja huku.
okay, basi poa. Basi karibu Koko, alafu ukitoka Koko utaingia Silvester.
Anafuata Gorogo. Kaka Sama alikuwa anafuata Gorogo au wengine Gorogo.
Nani? Ni Gorogo.
Okay, Gorogo, karibu Gorogo.
Asante sana kaka Sama bwana. Kwa hiyo mi nimerudi tena hapa niwaambie ndugu zangu, kesho, leo mmemuona kile kijamaa kile Kimwigulu Nchemba, eti chenyewe kimekuja pale kikiwa na kasura kaupole, utafikiri chenyewe ni kimutu cha maana sana, kumbe ni fisadi likubwa. Eti kinatuambia eti jameni, kesho mkae ndani, sisi kesho tuna jambo letu. Siku moja katika kilipokuwa katika pale nani hii kwenye ITV pale kilikuja wakawa wanakiuliza maswali, wanakiuliza mbona ninyi mnatuwekea matozo mbona amekuwa mengi? Chenyewe kikatuambia eti kama hutaki kulipa tozo uhame nchi. Sasa leo kimekuja pale kwenye kamera eti ni kiwaziri mkuu. Waziri mkuu gani? Ni nani alikuchagua? Unachaguliwa na hicho kimwanamke hicho ambacho ni kiuaji, eti sisi tukutambue wewe. Sasa leo kinakuja eti na kasura kaupole, kimevaa suti pale, utafikiri ni kimutu cha maana, kumbe ni takataka kabisa. Sasa si tunakwambia wewe Mwigulu, wewe na Samuya, kesho tuko kwa rodi hapo saa 1, vijana tutoke na mabango, yani kesho, na hakikisha kwenye bango lako umeandika kabisa kwamba Samia must go. Yani usiwe na bango hujaandika hilo neno, halafu lingine useme tunataka transitional government. Hakikisha yani kesho asubuhi mabango ndio yanaongea, hata kama hutoimba wewe inua bango juu tu. Hatutaki tena kukaa yani dunia inatuangalia. Na sasa hivi wanahaha, wanatapatapa, wanaangalia namna wametutisha, mara mahelikopta yanapita juu, sijui vitu gani. Sisi tumeshasema sasa hivi kesho, yani ni mguu kwa mguu. Wale ambao wanataka waende pale katika UN wanaenda pale, wengine wale ambao wanasema wanaweza kunyoka wanyoke. Yani kesho wewe ukitoka tu kwa nyumba yako, nenda pale kwa barabara kuu, fata mwenzako aliyeshika bango, anza kutembea. Tunaenda tunatembea, tuwe wengi. Yani pale uchawi ni namba, na hicho ndo kitu wanaogopa CCM. Unaona? Sasa hivi tumesikia hubu UVCCM sijui bumeitwa na Abduli, sijui bumepewa hera, unataka buje tu bunyanyue bule. Nyinyi tunajua ni njaa inawasumbua. Hiyo njaa nini nyinyi, njaa hiyo itawaua. Na tunawaambia ninyi mkija mcheze kama kale kamchezo wale wafuasi wa Mbowe kipindi kile. Kile kimbowe chenyewe kilienda kikapewa mahera mabilioni, watu wakakishauri, bana wewe Mbowe, wewe bwana wewe, acha bwana, usishindane na Lissu bwana, Watanzania wanataka mabadiliko. Chenyewe kikajifanya chenyewe kinataka hela. Eti kikaenda Samuya akakipa mahera, kikaenda kikachukua wale wapiga kura, kikawa kinawaraza kwenye mahoteli, kwenye maroji, wametulia pale, kinawapiga mamisosi, wakara mamisosi we, wakanywa na mapombe. Halafu siku sasa ya kura wakalipiga, wakaligeuka Limboli na kuja kushangaa ameshinda Lissu. Lissu mwenyewe alikuwa hana hata hela, amekaa pale amechangiwa na yule Sativa, yuko pale ana mdomo tu. Uzuri wa Lissu alikuwa anajiamini, anajua Watanzania tunataka nini. Kona ninyi UVCCM ninyi ambao mna njaa za ujinga ujinga, ninyi kesho mkienda chukueni hizo hela, mkija hayo mabango piga chini, ungananeni na sisi tukakomboe nchi, na ninyi wenyewe mtanufaika. Acheni kuwa na tamaa za ujinga ujinga. Watu tumeshakasirika sasa hivi, tumechanganyikiwa. Haiwezekani vijana watoto wadogo wanauawa, eti mnalinda kimuzee kama kile kiwasira. Kimuzee ambacho hata kikikaa bungeni kinakoroma, kinalala muda wote, hakina hata pointi, kinasubiri miaka miwili mitatu kikufe. Eti ninyi wa maaskari ndio mnakilinda hicho? Mnalinda Wasira, mnalinda Lisamuya likisimama pale, ukiliangalia vizuri unaona kabisa ni libibi kizee, halina hata miaka 10 mbele, ndio mnalilinda. Mnalinda hilo likikwete hilo ambalo linatuibia mapesa, halafu ukiliangalia utafikiri ni viwatu vya maana sana, kumbe vipo katika ni vijinga vya mwisho, viwatu vina roho mbaya, ni vibinafsi, vibinafsi kabisa. Wewe angalia vimeweka watoto wao tu, vitoto vya Kikwete ndio vimejaa pale juu kwenye uwaziri, vitoto vya Samia ndio vimewekana pale. Sasa wewe mrarahoi mwenzangu, wewe usiyekuwa na mbele, usiyekuwa na connection kama mimi, kesho ni wakati wa kutoka. Yaani wewe kama unajijua baba yako ni mkulima, baba yako ni mfanyabiashara, Ni mtu tu wa kawaida, umesoma kwenye shule za Kayumba kama mimi. Wewe kesho ni kutoka na bango, andaa bango toka. Na sasa hivi wakina mama muwe wengi, msituachie vijana pekee. Tunatamani tuwe wengi wa mama na wazee. Juzi nilikuwa nimekaa sehemu moja, akatokea mzee mmoja, ni babu babu hivi, anasema yeye ataandamana. Mpaka mimi mwenyewe nikapata nguvu kabisa, nikasema mpaka mzee kama huyu anapata uchungu. Walikuwa wamezoea CCM wanatupeleka kama ng'ombe tu muda wote, wanataka tujadili jadili mambo ya Simba na Yanga, tukae tunajadili mambo ya umbea, tunajadili mambo ya Diamond na visichana vyake vimaraya vya huko. Eti, yani sisi wa Tanzania tuache kujadili mambo ya msingi, mambo ya taifa letu. Muda umefika. Sasa hivi CCM must go, Samia must go. Tunataka transitional government na tunataka Samia atoke hapo. Na hii yenyewe transitional government, tusije tukarogwa. Usikute hivi hivi CCM mtandao vina akili sana hivi. Usifikiri vimekaa kizembezembe. Vitakapoona upepo kwamba tunaenda kushinda, vikaanza kujiingizia watu wao pale. Kwa hiyo tuwe makini, tunawajua wale waliosimama na wananchi. Si mnamuona kama yule Faza Kitima amesimama juzi bila na yule jamaa walitaka wamuue wale. Wale majamaa yana roho mbaya sana. Aya, hii serikali ya Samia yani ni katili, ni katili kabisa kabisa yani. Mtu anasimama na kemea utekaji kama yule jamaa Gwajima anasimama kabisa, kila mtu mpaka mtoto mdogo anajua anakemea utekaji, na ni kweli utekaji upo. Si tumeona watu wametekwa Polepole, nimemuona mpaka dada yake na Polepole hapa. Kwa kweli pole sana bwana, tuko pamoja. Sisi kama wana mabadiliko tunawatia moyo na tunajua. Niliona kwenye mtandao nikasoma mahali fulani pale wakasema eti kuna, sijui kama ni kweli, maana bana haya mambo watu wanaongea ongea tu. Nikaona wanasema eti Polepole bado ni mzima na amekatwa katwa vidole vya kwenye miguu. Unaweza kuimagine hiyo hali? Hivi wewe, mimi tu nilipokuwa nikienda shamba kule vijijini, nikidungwa tu na kamwiba kwenye mguu, yani mwili mzima unachanganyikiwa, unakuwa kama naumwa. Sasa imagine mtu kama Polepole aliyesimama katika haki, ambaye alipigania akasema yeye na ajira akaacha, akasema mimi ninasimama na wananchi, eti wamemkamata huyu Kikwete, huyu Kikwete huyu. Jamani, kesho tutoke. Yaani kama kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitutie hasira, tuwaonee huruma vijana wadogo waliouawa na hawa waliotekwa wakina Polepole, iwe ni chachu na mbegu ya kututoa sisi kesho tutoke kwa wingi. Yani tutoke kabisa, yani tutoke na mabango yetu na tuwe ni wajasiri. Hata ukimuona askari, askari wenyewe ni njaa tupu, hamna kitu hawa. Ni wamekaaga hapo, ni askari suruali, eti kazi yao ni kuwa unaenda kuua raia asiye na bunduki. Wewe una akili wewe? Ndio maana ikitokea vita hapo, wengine kazi yao, kazi ya maaskari na wanajeshi ni mambo ya ngono na kunywa pombe na starehe. Na ndio maana ukiangalia hata hii serikali ya Samia ilitaka na vijana wote tuwe tunashinda hapo kwenye mambo ya starehe starehe, wakatoa mpaka wakapunguza mpaka kodi kwenye vinywaji vya pombe ili tuwe tunalewa, tuwe tukishalewa tuache wao wanatuibia marasilimali. Kikasimama Kisamuya juzi kikasema eti tuko na rasilimali chache. Uliona wapi Tanzania na rasilimali chache wewe? Uliona wapi? Uliona wapi? Tanzania tuna rasilimali nyingi, ila hizo rasilimali zote zimebinafsishwa na hivi viwatu vya CCM. Ndio maana hata wale viongozi wa juu wanachukua vile viongozi vilivyochokachoka kama vikina Wasira, ambavyo hata kwenye vikao chenyewe kitarara tu, hakiwezi kusemea wananchi. Eti hivyo ndio wanataka wawe viongozi wetu, wanatuchukulia hao watu waliochanganyikiwa wakina Baba Levo.
Mama dakika, zingatia, zingatia dakika.
Kinanda kinanda, hosti, tunaanza upya.
Wanatuchukulia hivyo vikina Baba Levo eti ndio vije yule Baba Levo yule kichaa mcheza kamari yule.
Okay, okay, Gorogo,
Ataongea nini yule mcheza kamari yule?
Gorogo,
Ataongea nini bungeni? Si mumeona juzi rais alikohoa tu kidogo, vyote vikaanza kupiga piga manani.
Gorogo, una madini, una madini.
Vibunge vyote vibunge njaa, hamuna bunge pale. Yani pale tutoke kesho jameni, tutoke kwa ushindi, kwa kishindo na mabango yetu. Hakikisha umeandika kwenye bango.
Piga vinanda kwa Gorogo. Gorogo ana madini mazuri.
Gororo tunaanza, malizia tunaanza.
Si ndio? Yani kesho tunaanza upya. Yani nchi ni yetu, kesho tunachukua. Tutoke kwa kishindo.
Tutoke kwa kishindo ndugu zangu. Yaani mimi ninaongea haya mambo, mimi na uchungu sana bwana.
Tanzania amepata mlisi wake.
Mimi na uchungu sana. Nilisikia juzi hapo nani yule jamaa yule mzee wa Chadema yule Dr. Slaa akazungumza akasema kati ya wale watu ambao walikuwa wamekamatwa na polisi wakapewa kesi ya uhaini, alikuwepo binti mmoja mdogo wa miaka 19 alienda akajumuishwa mule. Huyo binti sijui alikuwa anaenda kununua nini, akakamatwa na yeye akajumuishwa mule. Walipopelekwa kule kwenye zile nyumba zao za mateso, wakachukua kile kimwiko cha kutwangia kile kinanili cha kutwangia kuni, ile mwiko mkubwa wa kutwangia kwenye kinu, wakaingiza kwenye uchi wake mpaka katikati ya kile kimwiko kikubwa, damu zikatoka mpaka mtoto mdogo akazimia. Mnaweza mkaashumu ni namna gani, ni maumivu ya namna gani hayo eh? Unaingiza kimuti kikubwa kwenye uchi wa mtoto mdogo ambaye ana future, anatarajiwa kuolewa. Halafu sisi tukae eti vyenyewe vinatuambia hawa watu wanahamasisha vurugu. Kwa hiyo wanaoteka wao hawahamasishi vurugu, sisi ambao tunataka haki ndio tunahamasisha vurugu. Na masikini ya Mungu, sisi hatuna hata polisi, hatuna jeshi, hatuna bunduki. Tutakuwa na mabango yetu tu peke yetu kwa raha zetu, tunataka haki zetu basi, hatutaki mambo mengine kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tutoke kwa nguvu zote. Wale wote wanaoogopa, niliwaambia hata ninyi wasomi ambao mnajifanya eti ni mnaenda kusoma, mnaenda shule, hamna vyeo sasa hivi. Vyeo vinapewa watu wenye connection, watoto wa Samuya. Samuya amechukua mtoto wake kamupiga uwaziri, mkwe kamupiga uwaziri, katoto kengine kale kadogo kamdogo wake kale kadogo kakike kamepigwa ubunge wa viti maalum pale, mpaka na maeksi wamepigwa pale mavyeo. Kaangalie ali ambaye ni waziri wa fedha saa hizi ni nani? Wamemuhonga ili li waziri mkuu sasa hivi, ili li Mwigulu li mwizi. Wamelipa waziri mkuu kwa sababu gani? Mnajua kipindi kile ndo kimefanya kimeruhusu wakina Samuya wakafanya ufisadi mwingi. Kwa hiyo Samuya amekipa kama cheo ya shukurani kiwe kiwaziri. Ndio maana Kisamuya kilimkataza hata Majaliwa asichukue fomu wakati Majaliwa alikuwa ameshatangaza kabisa ya kwamba yeye atagombea. Sasa kinampongeza Mwigulu yule mwizi mwenzao, wamempa waziri mkuu ambaye alituambia sisi walalahoi ambao tulikuwa tunalalamika mambo ya kodi kwamba kama kodi ni nyingi kinatuambia tuhame nchi. Kwa hiyo chenyewe kinataka kiwe na wananchi ambao watakuwa wanapigwa makodi tu, wanapigwa makodi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipotoka kesho, tusipoandamana kesho, tujue tunakwenda kuwa na mzigo mkubwa wa makodi, kwa sababu mwenyekiti wa makodi ambaye ndio hilo Mwigulu ndio liko juu hapo, tutakoma. Kwa hiyo kesho tutoke kwa ujasiri, tutoke kwa kishindo kama kile cha wakoma. Yaani tutoke na tukiwa na zile sura za furaha kwamba tunaenda kushinda hii vita, tumeshashinda, hakuna wa kuturudisha nyuma, lazima tushinde. Asanteni sana, niwaache na watu wengine waweze kuchangia. Asante sana.
Tunaanza Gorodo.
Tunaanza upya.